Utampa mume wako zawadi ipi siku ya wapendanao?
Hii ni zawadi ya kwanza hii ya maana.
Ehe. Mm.
Hii ni ziwa.
Unampa zawadi mume wako.
Anyonye tu.
Eh. Bwana, siku ya wapendanao.
No.
Mtatoka au vipi?
Ito.
Si ni kuvala.
Ne.
Kuvala, unatoka na mke wako sorti.
Tutaenda hata kude tutafika. Kama tutafika hata ku otro, sawa tu.
Hata Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Eh bana, kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ikiwepo GR Brand. Eh bana, tunakuambia leo ni siku moja ambayo imekaa sana. Tumekuletea wazee wawili ambao ni wakongwe, wanaishi wenyewe, wanaishi maisha yao wenyewe, wanafanya kujipikia, wanafanya zile shughuli zote ambazo unazijua za nyumbani. Leo tunakwenda kuishi nao kwenye skrini yetu ya Mbavu TV na tutakwenda kupata ile kidogo kutoka kwa hao wazee, tutakwenda kufahamu wanaishi vipi, walianza anza vipi toka ujanani kwao mpaka kwa leo. Bana, fanya kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV, utakuwa umeishi kijanja zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. La size baba.
Salama.
Uko poa?
Poa.
Habari za siku nyingi.
Salama.
Labda kwa leo unaonaje, umeamkaje kwanza kwa leo?
Kwa leo nalamuka vizuri.
Labda ni mibaraka ipi mzee unaiona kwa siku ya leo?
Baraka baraka naiona kwa gisi namuona mnanifikia, nilikuwa bado siyamuona. Labda nashukuru naweza kupata amani juu yenu.
Sawa sawa. Bibi, habari ya saizi?
Ya, salama papa.
Shikamoo.
Maraba.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Labda asubuhi ya leo umeamkaje vile?
Tunashukuru tunaonana.
Ni mibaraka ipi ambayo unaona ya Mwenyezi Mungu unaiona kwa siku ya leo?
Baraka kabisa, Mwenyezi Mungu anatubariki.
Anatubariki.
Amen.
Labda kwa siku ya leo ungekuwa na neno gani kwanza la kutuambia?
Neno ya njaa tu.
Unasikia njaa.
Nasikia njaa.
Ah, asante sana. Babu, labda ungetuambia kitu kimoja. Mnaishije kwanza hapa nyumbani?
Tuko na mahangaiko.
Gisi tunaishi kwa kuhangaika. Gisi unaona tuko benyewe batu bawili, hatuna mtoto tunaongea naye, si benyewe tu.
Hakuna mjukuu.
Tukamaliza kupiga ni kulala tu.
Labda hamna mtoto.
Hana mjukuu. Hana mtoto wala kabisa hata mjukuu.
Mtoto
Labda ujanani kwenu mna haya maisha ya kuishi nyinyi wenyewe yameanza toka ujanani kwenu au yamekuja tu?
tunashikiana mumo.
Mnaishi nyinyi wawili tu.
Tu
Labda mlivyokutana kwanza kwa mara ya kwanza na mwenza wako hapa, ni kitu gani ambacho kwanza, ni stori zipi ambazo mlikuwa mkipiga sana?
Story gani?
Labda ulipokutana na mke wako kwa mara ya kwanza vile, ilikuwa kwaje kwanza?
Nilianza gisi kumchumbia, tukapendana, nafikiri
Kumchumbia.
kamata mkana.
sema bwana tunakamatana, tukaoana.
Mkaoana. Hamjapatika kupata mtoto?
Wala
Hapana, situlishe kwa watu wazima.
Mshakuwa watu wazima. Labda na kwa wewe bibi hapo.
Tumeshakuwa watu wazima kabisa, hakuna hata mtoto wala mjukuu.
Labda mzee hapa ni kitu gani kilikuvutia kwake?
Ni mapenzi tu.
Mapenzi, ulitokea kumpenda na mpaka kwa leo na mnaishi vizuri.
Na yeye Tunaishi mzuri, tunahangaika na mahangaiko ya chakula tu.
Chakula ndo kinawasumbua.
Kula, kuvaa manguo, kale kanguo, kuvua, kuanika ikauki tena iko kumwili.
Ndo mvae. Mnaishi maisha ya shida sana.
Shida, shida ya shida, shida sana.
Labda mkapata mtu wa kuwasaidia vile. Hakuna watu ambao wanawasaidia katika kijiji chenu hiki hapa.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Eh bana, hii hapa ndo Mbavu TV, fanya kusubscribe. Kama ninavyokuambia hapa tunaishi na vijana na wazee ambao wanakwenda kutoa story kidogo tu ya maisha yao. Mzee, labda unaitwa nani vile?
Naitwa nani?
Yeah, jina lako?
Naitwa Ebengwa Lambe.
Ebengo. Hasa mzee Ebengo, labda kwa maisha ya sasa hivi unaonaje kwanza?
Mzee
Maisha ya leo si ni tabu tu.
Ni taabu tu. Labda taabu ambazo mnazipata tukiachana hizi taabu za mavazi na nguo, hakuna taabu zingine zinazowakumba?
Si unaona mimi nalala kwanza mgiza,
Mnalala mgiza.
Mkiza kweli hatuna taka.
sina ka TV, sina hata baskele, yote hivyo. Ta simu sina.
Mahangaiko, tuko na mahangaiko hapa.
Hata simu hauna.
Naona pa.
Labda ni vitu gani ambavyo ungeomba kwa jamii ya kusaidia? Ni vitu gani ambavyo ungeomba kwa jamii ya kusaidia?
Banisaidie msaada, labda ungenisaidia beteri na bateri.
Njoo sawa. Msaada wao ule hapana nyumba yetu. Tunashukuru msaada ni msaada tu.
Labda kwako bibi. Ongea hata kwa Kibembe.
Naita ndana wembe. Ile maisha mani, maisha matule nemo. Njira ya kwanza tumulala aulo. Ya abeli tomwangai amanga ilala shida. Iwata ya shida ina wambele ni fule ni tambe ni wate. Amena wata. Wo bibi anu wake watamba o. Mona mapitola ntunzima. Alemile mbakalu ya ngai. Tato nantu mutusaidia. Tumusila yueni. Atobe kuli chisa tu chanchu. Iwe elela bitu angai abisho. Tuli magumu malunda.
Sawa sawa. Labda mzee, ungetuambia kwa maisha ambayo unayoona hapa nyumbani kabisa, Mngebahatika kuwa na mtoto wa maisha angekuweje kwanza? Kwa maisha hapo mnaishi hapa nyumbani.
Tungekuwa sawa, tungepata mtoto kama mmoja angetoka iko Marekani na sisi tubakie, tungekuwa sawa.
Mngekuwa sawa.
Lakini tatuna mtuli Marekani.
Labda ni sababu zipi ambazo zilipelekea kwanza msipate hata mtoto mpaka kwa sasa hivi?
Mali mapenzi wa Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Mmeishi bila kupata mtoto.
Bila mtoto tangia lani bochwa. Shina butaka.
Tunabotaka.
Mpaka inaota.
Na jinsi ambavyo wewe uliishi, mume wako hakuwahi kukudhihaki kwamba wewe ni mtu ambaye huzai, hakuwahi kwenda kufuatilia watu wengine michepuko nini?
Nifuatilia watu.
Mba achana wange.
Uba achana yo.
Ichangana na gisi gani ule na ile shida ishabota we tabiro wazaa ya pembeni.
Nakili pembeni ele wetu ni ele nsi. Tabia uwezekana la imene Mungu. Mungu alo mpaka Mungu imipango ya kila itu. Mungu anabomba mtu okyo nto yoboto yoboto okyo nto tashibote tashibote.
Mzee, haukuwahiga kumwacha mke wako kufuatana na gisi gani azai?
Takivi.
Kumwacha nilimfuata, niliona hazai.
Haukuwahiga kuwaza kama ngoja nifuate ni.
Mimi nilimfuata, najua hazai tangia kuzalikwa kwake.
Ukapenda ukaamua ukampenda na sasa hivi unaishi naye na huwezi ukaenda popote pale, licha ya kuwa maisha ni magumu, unaishi na mke wako vizuri.
Nikampenda. Naishi naye, siwezi enda.
E bana, inakuwa ni kitu cha ajabu sana kuona wazee sasa hivi mnaishi kwa maisha mazuri, lakini japokuwa hampati chochote, ila mnaishi kwa kupendana na mnaaminiana. Hongereni sana.
Amen.
Amen.
E bana, wazee hawa ni wazee ambao wanapendana sana licha kuwa wana shida wana nini, ni wazee ambao hawana hata mtoto, hawajabahatika kupata mtoto, lakini mzee anasema kwamba yeye anampenda mke wake na hawezi akamwacha, na anapenda kwa ile hali yake tu, japokuwa hazai hana nini.
Ndiyo.
Bibi huyo hapa anasema kwamba ana shida, hana nguo, analala kwenye giza.
Kabisa.
Labda kunaweza kuwa kuna watu wa kuwasaidia wazee hapa, mnaweza mkawaishi kitu kimoja cha kuwasaidia wazee ili wawe vizuri. Labda mzee, katika ujana wako ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapendelea kuvifanya?
Mimi niwahi kufanya,
Kazi zipi ambazo ulikuwa ukizifanya ukingali kijana?
nilikuwa na mfanya biashara
Ulikuwa mfanya biashara kama biashara vipi vile?
vya mitumba,
Mtumba, tuseme ulikuwa mvuvi?
Mangu.
manguo, makombo.
Kuuza mtumba, makombo, labda ilishia wapi hiyo kazi?
Kazi muvita mpaka kuishi kutoka Salamabila mpaka Misisi, vita ikasambaratika.
Nilisha.
Au kwako bibi na wewe ni kazi zipi katika ujana wako ulikuwa ukifanya?
Ine niva mchuuzi wetu ni ele nsia niva mkuchanda kala. Wane busulo nevele nebo kabisa.
Asa mpaka kwa sasa hivi kazi bado ipo au vipi?
Nala. Nani sukula na shiki walonge na nta.
Mtaji unakusumbua.
Unasumbua kweli.
Hivi
Napata nta ilonge nendelela tata. Unamba nta ilonge nendelela busulu liana na vino to eki.
Sawa,
Manake vino to eki tebale mbivaki. Ntebale mbichwa bya basasa.
amja kwenye process za kwenda Marekani. Process za
Za kwenda Marekani hatua
Kwenda Marekani eh?
Hatua.
hakuna
Tatuna bana ombele nunu matu ele vino nusu awala hata uimu tatuna ulana.
hata muhimu.
To ele vino so tatuna chobolwa te mombo. Mwana mangai kama tuli mi.
Labda maisha ya kambi unaonaje kwako?
Maisha ya kambi ili napochoka nemo nosi nishimote ndabambile ngivumbila bulaya ni yenosi. Lambo to lambu ana obibi nosi uli ana na vino.
Asante sana. Eh bana, hii hapa ndo Mbavu TV. Kama tunaishi na wazee kwa siku ya leo hapa tunaongea kidogo ya shida ambazo maisha yao, story fupi ya maisha yao, walianza vipi kupendana na kwa sasa hivi wanaendeleaje. Bana, hapa ndo Mbavu TV, fanya kusubscribe channel yetu hapo, utakumetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa uharaka zaidi. Uko nami Kudra nyuma kamera akiwepo GR Brand. Wazee, neno moja kwa TV yetu hapa. Neno moja kwa mafanzi wa TV yetu. Ikambolemo o TV yetu hano.
Ukambule mulolo tendo eh?
Hapa nashukuru kwa hawa vijana kufika hapa kukuya kutuona gisi hali yetu iko basi.
Na we
Mwakole manga twakanya avecha mwelelele miulano na mitema yetu yaswakilwa manga. Mwakole manga nichonge twafurahi mumona batata. Twashukuru manga Mungu amwelele na muateleche muishe na amani ya Yesu.
Sasa wazee, tukiangalia kufuatana na licha ya shida, tukifuatana na gisi gani mnavyoishi wenyewe. Tukiangalia tarehe 14 hapa kuna siku ya wapendanao. Labda mtakuweje? Siku ya wapendanao. Mtatoka au vipi?
Wapi?
Siku ya wapendanao tarehe 14.
Siku ya penda.
Mtatoka nyi wawili eh.
Tarehe 10 Kama tutatoka kwenda wapi?
Ah, Valentine Day kwenda mnatembea nyi wawili watu waone, ah, wazee kabisa wanapendana wametoka.
Sawa tu.
Mtatoka.
Tutatoka eh. Kama tumesha kuwa sawa.
Mnapenda
Tutatoka.
Mtatoka siku ya Valentine Day. Mtaenda mnatembea.
Kama tutafika kude ni sawa.
Kude mnaenda mnapiga sorti.
Kama tutafika hata kuwarunde sawa.
Mnaenda mnapiga sorti na nyie wazee. Ah, bana tunapenda sana. Labda ni zawadi ipi ambayo utampa mume wako siku hiyo? Utampa mume wako zawadi ipi siku ya wapendanao?
Nitampa zawadi tu.
Unamwandalia mume wako zawadi? Na wewe?
Sijui hii. Hii ni zawadi ya kwanza hii. Ya maana. Hii ni jiwe.
Unampa zawadi mume wako?
Anyonye tu.
Bana, siku ya wapendanao. Labda siku hiyo hapo. Labda siku hiyo hapo ni mavazi yapi ambayo mtavaa?
Tutavaa.
Mtavaa kabisa. Watu waone wale wazee wawili Wanapendeza.
wanapendeza.
Siku ya
Wazee wanapendeza kweli. Mbona havikwaki hivyo?
Mwashangaze watu hiyo siku.
Watashangaa.
Na msikue watu wa kupenda kuonyesha shida zenu mbele ya macho ya watu.
Ndio.
Muonekane na nyie mnavaa vizuri kabisa.
Tunavaa kweli ni kweli.
Labda na wewe kwako mzee.
Amena.
Siku hiyo utakuweje siku ya Valentine Day?
Si ni kuvala.
Kuvala, unatoka na mke wako sorti.
Tutaenda hata kude tutafika.
Hata
kama tutafika hata ku otro, sawa tu.
Labda kwa vijana nao mnawashauri watokeje kwanza vile?
Watoto.
Vijana. Na wenyewe watoke kwa hali ipi kwanza?
Watatoka tu. Kwa mapenzi yao. Kila mtu na.